Madhabahu ya Uzima na Amani kwa Kifaru wa Yesu iliyopo Sanawari ya Juu Arusha. Kuhani Mkuu Elisante Kifaru, yani Kifaru wa Yesu, anakukaribisha wewe katika ibada ya matendo makuu ya Mungu.
Wanapopiga rungu la kichawi, wewe unapiga rungu la Yesu Kristo.
Sasa wenye shida mbalimbali watafunguliwa
Hiyo nyota iliyochukuliwa kwenye ndoa, kwa mume wako, hiyo nyota inarudi, inarudi kwa jina la Yesu. Ita nyota yako leo, ita nyota yako leo, ita nyota yako leo. Yesu anakutendea, Yesu anakutendea leo, Yesu anakufanikisha leo. Ninaona kuna watu nyota yao, nyota yako inarudi, hiyo hiyo inarudi. Chukua, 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 chukua nyota yako.
na kutoka katika magereza ya vifungo sawasawa na Isaya 42 mstari 22, kama vile gereza la magonjwa, gereza la kuibiwa nyota yako, gereza la kutumikishwa na wachawi, kadhalika na misukosuko katika ndoa. Karibu ibadani.
Simama, tembea kwa jina la Yesu. Simama, tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa jina la Yesu. Tembea kwa miguu yako.
Ni kuanzia saa 3 asubuhi na kuendelea. Kwa siku ya Jumatatu mpaka Jumamosi ni kuanzia saa 9 jioni mpaka baadaye, au tupigie simu namba 0754754234 na 0715754234.
Tusimame, soma kitabu cha Mithali 17 mstari wa 6.
Ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Wana wa wana ndio taji ya wazee,
Wana wa wana, yani wana maana yake watoto wa watoto, ndio taji ya wazee.
ndiyo, na utukufu wa watoto
Na utukufu wa watoto
ni baba zao.
ni baba zao.
Amina.
Emsema utukufu wa watoto
Utukufu wa watoto
ni baba zao.
ni baba zao.
Rudia tena.
Utukufu wa watoto ni baba zao.
Rudia tena.
Utukufu wa watoto ni baba zao.
Andika kichwa cha somo cha namna hiyo. Bwana Yesu, neno lako la uzima liende kumfungua kila mmoja na kumtendea mema. Amen. Chukua nafasi ya kukaa. Andika kichwa cha somo kinachosema utukufu wa watoto ni baba zao. Nisomee kitabu kile cha Malaki sura ya 4 mstari wa 6.
Ninasoma kitabu cha Malaki sura ya 4 mstari wa 6. Na ninasoma kwa jina la Yesu Kristo Mungu mkuu. Naye ataigeuza mioyo ya baba iwaelekee watoto wao, na mioyo ya watoto iwaelekee baba zao, ili nisije nikaipiga dunia kwa laana. Amina.
Baraka za watoto zipo kwa baba yao.
Ndiyo. Amen.
Ndugu wanavyohangaika wakati kijana anataka kuoa, jambo la kwanza anatafutwa baba wa mtoto.
Amen.
Anatafutwa baba, na ile mahari inaenda kwa baba. Baba ndiye aliyebeba baraka.
Amen.
Mama ni mlezi.
Amen.
Mama anatunza.
Ndiyo.
Mama anahifadhi.
Amen.
Mama analea.
Amen.
Lakini baba ndiye aliye na wajibu.
Ndiyo.
Na wababa wengi sana wanafikiri wajibu wa familia ni kuhakikisha nyumba yake inakuwa na chakula, mke wake ana mavazi,
Amina. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
labda ana nyumba au ana duka au ana gari au ana kile na kile.
Ndiyo.
Baba anasema nimemaliza majukumu.
Amina.
Hujamaliza majukumu.
Amen.
Unapitishaje baraka kwa watoto wako? Sema amen.
Amen.
Jukumu hilo amepewa baba.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Ndio Biblia inasema utukufu wa watoto ni baba zao.
Ndiyo. Zao. Amen.
Kwa Kukiwa na baba wa hovyo, familia inayumba kama mtumbwi.
Ndiyo. Amina.
Watoto wanaparanganyika. Mama naye vipande vipande.
Ndiyo.
Halo?
Amen.
Baba akisimama, familia inatulia.
Ndiyo. Amina.
Familia inatulia.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kichwa kikikatwa, hata nyoka awe mkali namna gani, akishakatwa kichwa, kiwiliwili kinayumba yumba.
Ndiyo. Ndiyo.
Sema amen.
Amen.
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 Jifunze namna ya kuteka baraka.
Amen.
Hata kama una mwenda wazimu.
Ndiyo.
Jifunze, una baba mwenda wazimu.
Amen.
Jifunze kuteka nini?
Baraka.
Kuteka baraka.
Amen.
Unataka tule moyo wake ufurahi. Ukishafurahi tu umechukua baraka zako, alafu unaendelea na maisha.
Amina.
Hujanielewa nachokiongea hapa.
Amen.
Hujanielewa nachokiongea hapa.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Una baba la ovyo ovyo alielekei, siku unalitengenezea kwenye kona, unalipiga na suti, afu unapeleka hitaji lako, litafurahi. Hey, hey, hey. Ana jamaa, haya nenda. Mimi nenda. Ukishachomoka pale unaendelea na maisha yako, umeshateka baraka zako, umeshateka baraka zako, umeshateka baraka zako. Unasonga mbele kwa jina la Yesu. Unasonga mbele kwa jina la Yesu. Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Ndio maana kuna nguvu ya baba wa kiroho
Ndiyo. Amen.
kuliko mama wa kiroho.
Amen.
Mama wa kiroho ni mlezi.
Ndiyo. Amen.
Yeye analeza, analea.
Ndiyo.
Yeye analea.
Amen.
Anaweza kukuganga, anaweza kukushauri, anaweza kukubembeleza, lakini baba wa kiroho ndiye anayetoa baraka.
Amen.
Anawakilisha baba wa kimwili.
Ndiyo.
Kwa sababu baraka zako ziko kwa baba.
Amen.
Ndio maana hata Mungu anaitwa baba.
Amina.
Baba sio jina.
Ndiyo.
Ila baba ni roho ya baraka katika maisha ya mtu.
Amen.
Asio kama unanielewa ninachokisema hapa.
Amen.
Ndio maana tunamuona Halo?
Ndiyo. Amen.
Esau na Yakobo wakati wanataka baraka kwa baba yao Isaka.
Ndiyo. Ndiyo.
Halo?
Amen.
Isaka akawaambia watoto wake, nitengenezeni chakula kitamu.
Ndiyo. Amen.
Sio tu chakula kitamu, ili roho yangu iwabariki.
Ndiyo. Amen. Ndiyo.
Sasa we baba, jukumu lako ni kulea. Kama ni mali ndo wanapata kwako.
Ndiyo.
Sasa wakutengenezee chakula tena kwa gharama yao.
Ndiyo.
Ili uwabariki.
Amen.
Sio kama kuna mtu anaelewa hapa.
Amen.
Halo?
Amina.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Halo?
Amen.
Ndio maana baba yako wa kiroho awe na uwezo, asiwe na uwezo, awe na mali, asiwe na mali, jifunze kukamata roho ya baba yako.
Ndiyo. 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 Amen.
Ili ikubariki.
Amina.
Nasema ili ikubariki.
Amen.
Nasema ili ikubariki.
Amen.
Ili ikubariki.
Amen.
Ili ikubariki.
Amen.
Biblia inasema
Ndiyo.
hupatiliza maovu watoto, maovu ya baba
Ndiyo. zao.
Nikasema wamama wafanyage maovu, lakini maovu ya baba yanaenda straight kwa watoto.
Amen.
Ya mama anaweza kaishia kwake tu. Lakini maovu ya baba huwa yanaenda moja kwa moja kwa watoto.
Ndiyo. Amen.
Moja kwa moja, yani no discussion.
Ndiyo.
Hakuna barrier.
Amen.
Maovu ya mama yanaweza asiguse watoto.
Ndiyo.
Ila yakawaharibu haribu tu kitabia na nini, mtoto akawa na kiburi na hivi. Lakini uovu wa baba katika ulimwengu wa roho unafuatilia watoto moja kwa moja.
Ndio. Ndio. Amen.
Baba akishakuwa na wake wengi wengi, watoto hawaponi hapo.
Ndio. Amina.
Lazima uhakikishe sawa sawa, la sivyo utakuta na mtoto wako hatulii.
Ndio. Amen.
Kijana wako wa kiume mara amepachika mimba huyu kaleta huyu, mara kaleta huyu, kaleta huyu, kumbe uovu wa baba yake.
Ndio. Amen.
Kumbe uovu wa baba yake.
Amina.
Ukiwa na baba mbakaji, hajabaka yule mtu au yule binti, kabaka familia.
Ndio. Ndio. Amina.
Ile roho inaendelea.
Ndio.
Ukiwa na baba mshirikina, baba anaenda kuagua, anaenda kwa waganga.
Ndio. Ndio. Ndio.
Nisikilize. Nisikilize. Mistari ya Biblia iko mingi sana, lakini nataka uelewe kwanza.
Amina.
Ukawa na baba ambaye anaenda kwa waganga, anaagua, automatically roho ya ushirikina inashuka kwa watoto.
Amen.
Inashuka kwa watoto.
Amen.
Inashuka kwa watoto.
Amen.
Baba ndiye aliyepewa nguvu katika ulimwengu wa roho kuachilia baraka au kuachilia laana.
Ndio. Ndio. Amen.
Ndio maana kitabu cha Malaki inasema vizuri, Malaki sura ya 4 mstari wa 6, ya kwamba lazima mioyo ya baba ielekee watoto na watoto mioyo yao ielekee kwa baba.
Ndio. Amen.
Ili Yesu, yani Mungu, asiipige dunia kwa laana. Laana zilizopo kwenye familia, kwa sababu wa baba wengi hawasimami katika nafasi yao.
Ndio. Amen.
Familia inaingia kwenye misukosuko.
Amina.
Maroho ya ajabu ajabu.
Ndio.
Ukiona mtoto wako ana roho la ajabu, muulize kama ni muulize mme wako, maana watoto wamuita baba lakini unamuita nani? Mme wako. Jua mme wako amelikoroga. Akalikoroga, watoto wanaanza kuyumba.
Ndio. Amina.
Unashangaa mtoto anaanza kuwa na roho la ajabu ajabu. Lakini kumbe ni baba.
Amen.
Sema amen.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Nikwambie kitu cha ajabu.
Ndio.
Niseme kitu cha ajabu.
Amen.
Unakijua lakini ni cha ajabu.
Ndio.
Hakuna mtoto mwenye damu ya mama.
Amen.
Sema maajabu.
Maajabu.
Wakitaka kujua
Ndio.
baba yako, wanakucheki DNA, damu.
Amen.
Hakuna mtoto mwenye damu ya mama.
Amina.
Japokuwa mama alikuweka tumboni.
Ndio.
Yeye ndio alikuzaa.
Ndio.
Na alimwaga damu za kutosha kwa ajili yako. Lakini kuondoka na damu ya mama. Maajabu. Huyu ambaye hakwenda leba wala hajui kuzaa, ndio unatembea na damu yake. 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 Sema amen.
Amen.
Sasa unaponaje kama baba ni mganga wa kienyeji?
Hamna kupona.
Unatembea, una katoto kaganga kanatembea.
Ndio.
Kanatembea na damu ya mganga. Kanatembea. Alo?
Amen.
Utukufu wa watoto ni baba zao. Ni baba zao. Unajua mama kwa sababu wa baba wamewakwaza kweli kweli. Lakini nataka niseme jambo moja. Sema amen. Tengeneza msingi.
Amina.
Weka msingi. Bwana Yesu Kristo atukuzwe.
Amen.
Baba A asipoeleweka, Yesu alikupa baba B.
Amina.
Sema amen.
Amen.
Tekeleza. Tekeleza.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Simama. Sema amen.
Ndiyo. Amen.
Sema amen.
Amen.
Na unaposimama kwa nafasi yako, ukaplay part sawa sawa katika nafasi ya baba wa kiroho, Yesu anakupa kukomboa familia yako upya.
Ndiyo. Amen.
Yesu anakupa hatua mpya.
Amen.
Yesu anakupa kiwango kipya.
Amen.
Yesu anatakasa watoto wako upya.
Amen.
Kuna watu hawaelewi. Ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Ila kuna baadhi ya wazazi wamefanikiwa.
Amina.
Wamefanya nini?
Wamefanikiwa.
Walipoona baba haeleweki, mume haeleweki, wakasogeza watoto wake kwa baba wa kiroho.
Ndiyo. Ndiyo. Amen.
Sasa watoto wanaogopa kufanya uovu kwa sababu ya baba wa kiroho.
Amina.
Watoto wanaogopa kufanya mabaya kwa sababu ya baba wa kiroho.
Amen.
Na baba wa kiroho anasimama pale kuachilia baraka.
Amina.
Unakuta hata kama baba yule mzazi wa kimwili, kama mambo yake yalikuwa hayako ovyo ovyo, lakini watoto wanapokea baraka.
Ndio. Amen.
Kwa sababu yuko mama aliyetambua madhabahu.
Amina.
Yuko mama aliyetambua nafasi yake.
Amen.
Yuko mama aliyetambua. Hebu simama juu, sema amen.
Amen.
Yesu akujalie.
Ndio.
Chukua nafasi ya kukaa tena. Yesu akujalie.
Amen.
Yesu akutendee mema.
Amen.
Yesu akufanikishe.
Amen.
Alo.
Amina.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Alo.
Amen.
Yako mambo mengi naweza kuyazungumza juu ya baba na watoto.
Ndio. Amina.
Halo.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kila mtu awe mwanamke, awe mwanaume, ulipewa jina la baba.
Ndio. Ndio. Amina.
Ukupewa la mama. Kwamba Elisante, Mary, Hanai. Hakuna.
Amen.
Halo.
Amina.
Ni Elisante John Chair, Elisante kaka.
Amina.
Kwa hiyo ulipewa jina la baba.
Amina.
Na baba ndiye mwenye nguvu ya kuachilia mizimu au kuachilia roho ya Yesu.
Amen.
Leo hii, usiku wa leo, tutakwenda kutengua chochote ambacho sio cha Yesu kinachotoka kwa baba.
Ndio. Ndio. Amina. Amen.
Kisifuatilie watoto wako.
Amina.
Kisifuatilie watoto wako.
Amen.
Kisifuatilie watoto wako.
Amen.
Kisifuatilie watoto wako.
Amen.
Halo.
Amen.
Tuko pamoja?
Amina.
Tuko pamoja?
Amen.
Tuko pamoja.
Amen.
Kama wananikatalia, kaangalie baba aliye muhuni, afu kaangalie watoto wake. Hawaponi.
Amen.
Hawaponi.
Amina.
Wakipona, wamekamata madhabahu.
Ndio. Amen.
Hivi hivi hawaponi.
Amen.
Kwa sababu hawana nguvu ya kupona.
Ndio.
Ile damu inafanya kazi.
Amen.
Ile damu inatembea nayo.
Amina.
Ile damu inatembea kule.
Amen.
Inawafuatilia.
Amina.
Kutoka kwa baba.
Ndio.
Emsimama, tutengue kila damu, kila uovu, kila roho zinazofuatilia toka kwa baba ambazo sio ya Yesu, isifuatilie watoto wako.
Amen. Amen. Amen.
Sema natenganisha.
Natenganisha.
Sema natenganisha kila madhabahu, kila miungu, kila maagano yote yaliyotoka upande wa baba yasinifuatilie, yasinifuatilie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Natenganisha. Kila miungu, kila maagano yote yaliyotoka upande wa baba yasinifuatilie, yasinifuatilie. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Damu yangu ninaitakasa, ninaitakasa damu yangu ninaitakasa saa hii ninaitakasa kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu.
Damu yangu naitakasa, naitakasa. Damu yangu naitakasa. Saa hii naitakasa. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu. Kwa damu ya Yesu.
Kila madhabahu za baba zisizo za Yesu ninateketeza miungu yote, miungu yote, maashera yote, mizimu yote ninaikataa, Kila uovu ninaukataa, Hautafuatilia watoto, hautafuatilia uzao wangu, maisha yangu, ninatenganisha kwa jina la Yesu.
Kila madhabahu za baba zisizo za Yesu nateketeza. Miungu yote, miungu yote, maashera yote, mizimu yote, ninaikataa. Kila uovu ninaukataa. Hautafuatilia watoto, hautafuatilia uzao wangu, maisha yangu, najitenganisha Kwa jina la Yesu.